Alfonsina, nini wewe kila siku mimi nakutongoza, nakwambia nakupenda, lakini hutaki kunielewa. Kwa nini sasa?
Yaani wewe bwana, wewe unanitongoza, rafiki yako naye ananitongoza. Sasa sijui nimkubalie nani nimkatae nani.
Ah, si ungemkatalia yeye. Sasa sikiliza, mimi naenda kuharibu kule kwa jamaa, alafu nakuja kukutongoza tena, sawa?
Sawa.
Ah, mwanangu, mambo yote tuliyoongea hayana maana, ila jambo langu kubwa ni ila hapa, mimi nataka uachane na yule demu Alfonsina.
Yaani tumepiga stori nzuri, umeongea vitu vya maana vingi, umekuja kuharibu mwishoni. Sasa sikiliza, nakupa onyo na ninakukanya. Yule demu simwachi, nampenda, nitaendelea kumpenda mimi na yeye mpaka kifo ndo kinatutenganisha. Utazidi tu kubaki na wivu wako kaka. Pale mimi siachi.
Ah, kaka, mimi nakwambia tu vizuri, ili siku likikukuta jambo usije ukasema Sele hajawahi kuniambia.
Mimi nalitaka hilo jambo linikute nikiwa nimesimama hapa, afu ndo maneno yako utayathibitisha.
Ah, basi poa.
Haina noma.
Ah, Justini.
Oya.
Vipi?
Shwari.
Ah, fresh kabisa.
Fresh.
Vipi kuhusu lile jambo ambalo nilikwambia asubuhi?
Jambo gani hilo?
Ah, mwanangu, si nilikwambia uachane na Alfonsina?
Ah, nimekumbuka eh.
My lord.
Ila nimefikiria, nimeona unanisisitizia sana, kutakuwa kuna kitu kibaya nini?
Eh, mimi nakwambia mwanangu pale umeakanyaga.
Sawa, basi mimi nimeamua tu kuachana naye mwanangu.
Umeachana naye?
Mimi naachana naye.
Ah, wewe familia.
Haina noma.
Oh, hizo hizo. Familia babu. Familia hiyo. Oh, familia hiyo.
A few moments later.
Yaani usilie mpenzi. Mimi nimeona tu ni bora nikwambie tu ukweli kuwa mimi nimeathirika.
Yaani muda wote huo tuna date unashindwa kuniambia mimi alafu na ule.
Sasa ningeanzaje kukuambia? Nilikuwa naogopa.
Kwa hiyo umeathirika?
Ndio.
Hello.
Usilie.
Wakaka, nina taarifa njema kidogo.
Taarifa gani?
Mwanangu, yule demu Alfonsina anakupenda kinoma. Kama unaweza mwanangu, rudiana naye kwenye mahusiano mwanangu, utafaidi.
Mimi hilo nilikuwa nalielewa toka zamani. Mimi hapo umenikosa.
Au sio?
Umenikosa.
Lakini ungepiga hata kidogo.